Kipindi yetu ulisema vile vyako, ilikuwa naomba useme vile na tuko pale ama na niliendelea na somo zetu gisi tunaendelea kusoma zile somo na hawako pale gisi mimi nafundisha zingine somo. Kwa hivi mdakika zenye ziko sitaingia mwile nukta yenye tulifaka nabo deba kuhusu wafu, inaomba tukamate point ya kuexplique vingine vitu vyenyewe napenda niongee hapa mpaka siku tutapata muda ya kuongea nabo kuwaita tena, na wakati Jean Baptiste atakuwa amejitayarisha kama iwezekanavyo, sababu niye mwenye kipindi hiki cha huku kusetrobo kufatana na deba zenye alikuwa anafungula. C'est pourquoi tukiendelea na somo tutafungua point moja yenye napenda tuzungumzie juu yake, ni nukta yenye tulikuwa nasema kuzingine radio. Mbele tuingie mule maverse, nilikuwa napenda niwaambie ndugu wasikilizaji, wakati tunapenda tukutumikie Mungu, mi sipendi tutumike munia ya kusema tulitumika gisi tunataka akose, kumbe tunatumikia Mungu gisi Biblia inataka. Na ninajua watu mingi bashakamata maneno ya Mungu amo kitu chenye hachina valeur na chenye chezi acha wanapoteza wakati, na ubia unakutanisha watu wanafata vipindi na wanajua mbo ile ni maneno ya Mungu yenye hatujui kama iko na valeur gani. Kwanza hata haina maana, watu wanaenda tumika tu kisomo kutafuta franga. Wale abochipita msiwaze biko na ubiri sababu wanasema kweli tu ni problem ya nini? Ya franga. Ubie wale wanatafuta masifa wajulikane na kila mtu aseme atichipite ubie fulani pasteri fulani. Donge chisomo chinakuwaka kama hachina lengo, hachina sababu. Ndio mimi nawaambia kweli, unaweza jikuta na chisomo china kudekuraje, haupendi hata kwenda kuchisomo. Mimi vitu vyenyewe niko napenda siku zinazokuja tupime kuangalia na tutumike, tufanye vitu vyenye viko na maana kwenye tunaendelea, bila kuonekana kama tuko nafaa vitu vya na maana. Ubie kama chisomo chishaonekana hachina maana, tupime kuchilamusha, chirudie na chikue kweli, isikuwa vitu vyenye havina valeur. Tuchisimamishe, sike tutitika kuchisimamisha na tutoshe ya saa mizaa na vitu vyenye havina valeur mnini mchisomo. Ama chipite kama huko unatumikia Mungu, sike chipite atakuwa tena nini chikwazo cha kuacha maneno ya Mungu sikuwa na valeur. C'est pourquoi tuko nasoma verset moja mu 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
2 Timothée 2 verset 15. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya,
Hii ni verset yenye tuko naendelea kusoma kila mara kufungula kipindi yetu.
ukifasiri vema neno la kweli.
Tunaomba tufasiri vema maneno la kweli. Yaani kuko beba nalifasiri vibaya. Cha pili, tusisikilie maneno ya Mungu nini haya. Cha kwanza chenye tunaomba tujue, tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Na kama kukubaliwa na Bwana ni kitu chenye tunapenda tuoneshe, tutaexplique kukubaliwa na Bwana kama ni nini na Bwana ni nani na kwa nini tunapenda tukubaliwe na Bwana na kwa nini tunajivunia kukubaliwa na Bwana. Na tena hakitakuwa ketu, Mungu anapenda tujionyeshe kunani. Haseme tujionyeshe kusie wenyewe, ni dumu kujionyesha kunani? Ni kujionyesha ku Mungu ama ni kujionyesha kwa watu? Ba verse zingine zinaonyesha ni kujionyesha ku Mungu. Onesha Mungu kisi ushakubaliwa na yeye. Prouver Dieu que ushakubaliwa naye. Na zingine maverse zinaonyesha ke uoneshe watu ya kwamba ushakubaliwa na nani? Na Bwana.
Na Mungu.
Ni maverse zingine apare hii. Si watu wa français lisema efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé. Ushikaze kujionyesha mbele ya Mungu ya kwamba ushapimiwa. Mungu ashakupitiza maexamen ke unastahili kumtumikia. Yaani unaconvaincre Mungu tu, Mungu nikubali na mimi naweza kufanya nini? Mimi naweza kukutumikia. Na Biblia Swahili inatuambia eti endelea kuonesha watu ya kwamba ushakubaliwa na nani? Na Mungu. Dumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na verse nyingine tulisoma mu 1 Timothée 4:15 à 16.
1 Timothée 4:15. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Iko kitu cha kufikiria sana, rudilia verse yenyewe.
Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Iko kitu cha kufikiria, ni kitu cha kujitoa juu yake ili watu wajue Maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako.
Kwanza inomba watu yote waone maendeleo yako, utajionyesha kwa Mungu ke ushakubaliwa na yeye, tena uoneshe, ujionyeshe kwa watu ya kwamba ushakubaliwa na nani? Na Mungu.
Dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Mungu anapenda tuokoe wengine wakati tunajionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana. Inamaanisha nini? We mwenyewe ushakubaliwa na Bwana, utaonesha nini watu wengine ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana? Ubaoneshe ke kukubaliwa na Mungu haiko kitu cha mchezo. Ubafundishe de manière que naye araisonne kusema kwa kisomo ni nini. Sababu kama hatufikishe ba jeune kuwaza ku Mungu na kufikiri ku Mungu, problema haiko kwa ba jeune, iko kuchipiti na kukapakasi. Sababu kapakasi na chipite habajui Mungu wao, habaone buzuri ya Mungu wao, na batelewesha watu Mungu namuna gani? Njo fille garçon, wakati ndakukutaka Mungu wangu haumuone mutu wa kitu cha valeur, ndajiulizaka kitu kimoya, eske na mimi najua Mungu wangu? Eske minaamini Mungu wangu kama ni nani? Niliambiaka siku moya watu nikamwambia cheche na tutesaka tuko watu wa kujiuliza kufatana na gisi Biblia inasema. Sie ba chrétien tunaamini Mungu gisi anatutawala na tunamkubali, na tunakuta watu hawangaikie Mungu wetu, tunakuta watu hawajui Mungu wetu. Tuko na nini cha kufanya? Unasema Mungu ni mfalme. Pima kutusomea Matthieu chapitre 6 verset 9 na 10. Matthieu 6 verset 9 na 10.
Matthieu 6 verset 9 na 10 inasema, basi ombeni hivi:
Yesu anasema hivi ndio tunapaswa tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni,
Tunaomba tuti: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe duniani kama nini?
Mbinguni,
Unasikia wenyewe Biblia inatuambia tuko na kazi ya kuomba Mungu mapenzi yake yakuje yatimizwe hapa duniani kama nini?
mbinguni,
Yaani tunataka Mungu atimize mapenzi yake wapi?
duniani.
Duniani kama mbinguni, na ufalme ya Mungu ikuje. Kama chipitu nendo Mungu, mimi napenda watu ubatawale hapa kudunia, ukuwe ni mfalme hapa kudunia. Ni kusema unajua ya kwamba Mungu ni mfalme kwanza, weye huko unatumika watu wajue ke Mungu ni mfalme.
Ndiyo.
Sasa unaomba Mungu, na mimi nataka Mungu, we mwenyewe najua gisi uko mfalme, watu waitike kwa mfalme yako. Sasa kama wasolda wanakutanisha, Kabila anasema kitu, watu wanakinigia. Presida wa pays anasema kitu, bana wanakitigia. Watu wa Rwanda wanakutanisha, presida wa Rwanda anasema kitu, habakisikie. Banafika Uganda, mpresida wa Uganda anasema kitu, habakisikie. Sikie kweli kweli, basoda ba Rwanda na ba Uganda na ba Kenya watanyamaza?
Hapana.
Barack Obama anasema kitu, Waamerika kisha wanakatala kukitendesha basolda. Eske tutasema kweli kweli ule ni mfalme wa Amerika?
Amerika.
Ili watu watii vyenye mfalme wa Amerika anasema, inaomba nini? Inaomba beba na mtumikiaka banje itika ke kwanza yeye ni nani? Ni mfalme. Inaomba basolda banajua bati mfalme amesema kitu. Nere wanenda kamata mtu mwenye hata sifata chenye mfalme anasema, bamwambia mwachifanye nini? Achifanye. Na asipochifanya atapata nini? Problem.
Hasara.
Atapigiwa. Eske mnaweza Kabila tanja fika mangolio pour que expliquer watu ati batii maneno yenye anasema?
Hapana, hapana.
Eh? Ili wafanye vyenye Kabila anasema, enomba watu ya Kabila na watu wa president pays njo banafatililia ule moto kule mangolio, wanamwambia unajua ke Kabila alisema hivi president wa pays, ubi unajua vyenye Mobutu alisema president wa pays, ubi vyenye nani Kasavubu alisema mwe alikuwa president wa pays, ubi vyenye president wa Uganda alisema. Inomba watu wake njo banatumika kule problem. Njo watu ya president wakikuta watu wabatii vyenye president nasema, Babaoneshe ke habeko kublagi abo babatumike. Yaani Mungu hata shukaka mbinguni kukia tuhubiri.
Hapana.
Iko ne banapaswa fanya nini?
Kuhubiri
Wewe wanapaswa hubiri, wewe wanapaswa tumika makazi yake na kuelewesha watu ke wanadharau Mungu. Ndio wale wanajua pourquoi wanaomba Mungu, Mungu ufalme wako ufanye nini?
ukuje,
Kama hatutaweza kuelewesha watu ufalme wa Mungu ufanye nini?
ukuje,
Ukuje. Tuache kusumbua watu, tukuko mfalme. Sasa msoldana kukutu unamupiga na unanyamaza. Kisha moto akishapiga solda, kisha solda ananyamaza na ule mtu anaendelea kukatala ya presida. Tutasema kweli kweli ule presida ni presida ama hapana?
Hana mamlaka.
Tutasema presida ndio ule mtu mwalipiga banini?
Ba
Basolda. Ulipiga basolda mpresida, yani wewe uko mkubwa kuliko na nani? Kuliko presida na kuliko basolda ndani yake. Ndio tukikuta mapenzi ya Mungu haifanyike, hawatauliza tena presida, watauliza uko na basolda, uko na watu wanajua kisi uko presida. Kama hauna watu wanajua kiko presida, acha upresida yako. Njo Mungu upresida yake mkikatala kukamata Kongo, haiko problem ya Mungu kutoka mbinguni, ni Mungu kuitika ke hana banini, hana watu, ni kuitika ke hana banini basolda, hana na wenyewe wanajua kisi ni mnini, ni mfalme.
hana watu
Me presida anatiaka imani yake mbadini, mubaservitere yake, mubasolda yake, mubatumishi yake, anajua ke batafikisha programu yake wapi?
mubaservite kumwisho.
Kumwisho. Na kweli ifale basoda yake banaonesha ke tuko na kazi yenyewe tutafanya na tutifikisha kumwisho. Ye Paulo alisemaka kitu kimoya. Mwakte mweko Timothée 2, kamata de Timothée 2 verset 3.
2 Timothée 2 verset 3 inasema hivi: vumilia tabu pamoja nami kama askari mwema ya Kristo Yesu.
Yesu ati kama kwa askari mwema wa Yesu Kristo, un bon soldat de Christ, ni mtu mwana vumiliaga nini?
Tabu
Sasa tunataelewesha watu ke kuko mfalme wetu jina ke Jésus. Mwenye wengine watu wabafanye nini?
hawajui
Tuanje jua ke tutavumilia nini?
tabu,
Tutavumilia tabu pourquoi? Sababu tuko basolda ba Yesu. Lakini unaenda kutanisha sie wenyewe hatuvumilie nini?
tabu
Hatujui na tabu kama tutipatia nini. We mwenyewe hujui kama utatesekea nini. Eske uko solda wa Yesu?
bado
Alors kama watu habaya kuwaka basolda ba Jésus, tunapenda tuoneshe watu ke tutadumu kujionyesha mbutembo ke tuko basolda ya dadi.
iba Yesu
Wenyewe wanapenda utawala wa Yesu bufanye nini?
waonekane
Na kama habutaonekana tuambie watu tuko basolda ba nani?
ba Yesu
Tusisumbue watu. Bo, alors mie Chipite. Ukikuta Chipite kwa Butembo na anafundisha vipindi. Tunatafuta basolda ba Jésus watasema mbu Jésus anatawala. Atatawala kwa bapelere wala atatawala kwa Butembo.
kubutema
Kama kwa Msebeka hautaki Yesu akutawale na sisi tunajua kile naomba fanye nini?
akutawale
Tutatumika Sike tunaamini ke tuko basolda ba nani?
wa Yesu ba Jésus.
Eh? Eske tuko basolda ba Jésus? Kapakasi.
Preza pasteur,
Kama uko msolda wa nani wa Yesu utafanya nini?
nomba nivumilie tabu,
Na utavumilia tabu pour que watu wafanye nini?
waelewe kikuko Yesu mwenomba anatawala,
Na kama unakuta watu habatawaliwe na Yesu utafanya nini?
inomba kuwahubiri.
Utahubiri nuko nacheza.
Hapana,
Tukiona unaogopa tutakwambia eske Jésus ni na mfalme? Alors inombi hivi vipindi yetu na maemisio zetu na makazi zetu tafaa Butembo. Kama haureconnaître ke tuko basolda ba Yesu, tunaambia Kapakasi na Chipite, tunamwambia itika ke hao ya kwaka Jésus wako haiko wapi?
haiko, haiko
Eh? Hauna Yesu. Ubie mwache kutusumbua ke Yesu ni mfalme. Mais tu reconnaître ke tuko basolda ba Jésus. Mwingine mtu alikuwa tuko na ubiri anasema sasa mnasemaga kwa example kwa visomo vya watu wengine, mnasemiaga kwa vyo nini? Nchi haiko problem ya kusema kwa visomo vya watu wengine. Tunapenda tuulize, Jésus ni mfalme wa Batémoins de Jéhovah, ni mfalme wa Wakatoliki, mfalme wa Wapelere, ni mfalme wa ER, ni mfalme wa watu yote? Ndio ama hapana? Hatuseme tutenda fundisha watu ki Jésus ni mfalme watu gani? Bamchipelere aba abotiki. Tutaambia watu gani? Tutadumu kujionyesha maendeleo yetu yajulikane kwa watu ngapi?
watu wote
Ya kwamba tuko basolda ba nani?
wa Yesu Kristo
Basolda wanafanya gani nini? Wanapenda utawala wa Yesu ikamate watu ngapi? Yote.
yote.
Kamata verset 4.
2 Timothée 2 verset 4 inasema, Hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii, maana ampendeze yeye aliyemwandika awe askari
Si hatutatumika tupendeze watu maneno ya dunia, sababu tunapenda tupendeze mwali tuandike kama basoda ya dadi.
hii wake.
Rudia mverse yenyewe.
Hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii,
Hatutajitia maneno ya dunia hii kufatana na Jésus, sababu tuko bapiga vita
maana amupendeze yeye aliyemwandika awe askari
ili tupendeze mwenyali tuandika tukue badidi.
wa solda
Sasa kama tuko basoda hatupendi kupendeza mwali tufahamu basoda, tunapenda kujipendeza, tunapenda kupendeza watu, hatutumiki kazi ya mwali tuandika kama basoda. Eske relemana tunaamini tukijipendeza. Eske na tuko basoda ya Kristo. Solda tuko natake, unaona maisha yako kama ni kitu. Eske tutasema relema uko solda? Tungalisikia chenye tunataka sema kwa ufalme wa Kristo. C'est pourquoi unaweza kuta mtu anasema ati mie mtu hana droit ya kukontrole maisha yangu. Mie siko mpelere. Niti mie ujue kama hautaki tukontrole maisha yako, kama hautaki tuseme juu ya maisha yako, sie tuko basolda ya Kristo. Wenye batakuya na haupendi. Eske basolda batakuya kama Butembo? Baende kwa mawazo ya population ya Butembo, baende kwenye serikali inasema, vyenye amri za leta zinasema. Ndio population kijirevoltisia, hatutaki, tunakatala. Tutasema population mnakatala vyenye sheria inasema, mtaishi mdesordre, mwache muongozwe na nini?
na sheria,
Na sheria. Kama hamutaki tutawatawala kwa nini?
kwa sheria.
Na sheria itawaikalako. Mti si hatutaki, tutasema nyie hamutaki sababu gani? Cheche nacho unasema wewe hautaki ni nini? Fi kama uko mwashirati hautaki, sababu amri za Kristo muko kukatala bwashirati. Siko nafanyia bwashirati nini? Ubu bwashirati uko unaendelea kumfanya hatia hubiri, ubi hatia sema vitu, wala hatia simamisha busoda wenyewe tu kwako. Yaani hatia onesha kwamba tuko basi Kristo kuna basoda hapa Butembo. Paulo alisemaka kitu kingine kimwa Matendo ya Mitume 20 verset 22 à 24.
Acte 20 verset 22 à 24, Matendo ya Mitume. Basi sasa tazameni, ninashika njia kwenda Yerusalema, nimefungwa na Roho pasipo kujua maneno yatakayonipata kule
Atimia Roho Mtakatifu mmenifunga niende wapi?
Yerusalema.
Kwa kama Roho imemkamata aende Yerusalemu, ati hajui hata ndapata kule Yerusalemu. Mimi ametumwa Yerusalemu. 23.
Ila ya kuwa Roho Mtakatifu ananishuhudia muji kwa muji, akisema ya kwamba vifungo na mateso yananingoja.
Anajua gisi konenda Yerusalemu, anaenda teseka, anaenda na mprison. Anaenda tesekea. Roho Mtakatifu namuongoza avumilie mateso wapi? Yerusalemu. Atenda na mprison. Sidi mwetu kikuwa natumiwa saba solda ya Yesu. Na unaenda na huko shirike kwenyewe unaenda pitia mprizo, unaenda fikia mateso. Ule njo mwaskari mwema wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Kama uko askari mwema wa Yesu Kristo, ndio unaenda na haujui kisi kwa unaenda unaweza pata mateso. Acha kazi. Acha nini?
Acha kazi.
Acha kazi. Uache kusumbua watu. 24.
24 inasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha bei ya damani kwangu kuliko kumaliza mwendo wangu na kazi niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Ati nini? Rudia mverse yenyewe.
Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha bei ya damani kwangu,
Porque uhubiri habari njema uanje ona ke hautaheshimu maisha yako ama kitu ya nini?
kitu ya damani, kitu ya valer, kuliko kumaliza mwendo wangu na kazi niliyopokea kwa Bwana Yesu,
Endelea.
kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Donge habari njema ya neema Mungu kumbe nakufikisha unaona na maisha yako haiko nini?
Haiko kitu.
Kwa sasa tukikukuta maisha yako imekuwa kitu hayo kuliko habari njema, tutakwambia eske ushasikia kwa habari njema? C'est pourquoi maemission zetu tunapenda tuendelee nazo. Tukishindwa na tulishindwa bure, na tunapenda siku zinazokuja Tukufikishe kunivo ufikiri na uwazi. Yesu asienda kuonekana ke hana basolda, na kama hana basolda tuitike ke Yesu haiko hata mfalme
Ndiyo, ama hatuya mjua.
Wala hatuya mjua ubia na si nomba batotomeko wengine basolda ve batatuye tufundisha hamtawaliwe na Yesu sababu gani? Ubia Kristo haiko mfalme. Ifo tunaekipe vijana na maarme zote za Yesu. Bajane tuna ba jeune garçon, bababa tunabasimamisha, bashakulu tunabasimamisha kuonesha ke vraiment garçon, maisha yako haiko kitu kielewa Kristo kama ni nani. Na hivi vitu vinaonekanaka kama ni maadizi. Il est vrai que tuko na madeception mingi leo, ba pasteur banatudecevoir, ba mingi banafaa madesordre. Donc tunajikuta tu kwa muhaya. Ni kweli makaa fulani fulani zinatuzunguka kwa bapasteur banasharatika, wengine banaiba franga, wengine banafaa madesordre, wengine banapigana, wengine banafungana, wengine banachokiana. Donc tunakia kutanisha ke tuko maltraité na tuko saboté. Kisomo kinaonekana kama hachena valeur. Mimi nawaambia tutatumika, tuangalie kama kisomo ni nini. Pourquoi mnaona mimi sana naleta maarmi zingine za Yesu? Mimi nafika kunivote mwenye anasema ti mafundisho yenyewe tunafundisha ni ya uongo ni nani? Mimi nafurahia kama Adventiste sasa nafikaka. Mimi nafurahia kama Kapangala sasa nafika. Mimi nafurahia hapo Salomo banafika. Garso mwingine Salomo alikuwa anafika kwa Radio Liberté atanakia nielewesha ke kukunya pombe haiko problem. Me usilewe njo. Ile yote alikuwa naifundisha porque anieleweshe, na mimi napenda ndiyo sababu mimi napigana na kuonja pombe yenye komo kila kitu yeche ko pombe, na kama pombe njo kitu yeche naleweshaka, hata kama hauya kilewa usikionje. Kwe bangi usivute. Kila aina yote ya bangi kama inavutaka, hata kama hauyalewa usionje. Na kila pombe, kila kinywaji cheche inaweza lewesha, hata kama hauyalewa usikigoonje. Alifikaka ku radio na pia malizi ile pwe, na nilimwambia nti mimi nishafika kumwisho, utokea sasa ku radio unieleweshe kumwisho nielewe nti kusi kukunya pombe haiko didi, haiko zambi.
Haiko zambi,
Mwingine atakusuka manyela haiko problem ikapangala sasa voilà énorme. Mtu unaona kina anasimama anaonesha wanaume yake, hakuya tena kia cheza. Mulienda ona nti anakabia kabia analeta meza ame kama mila ile venu anaonesha timia vya na chama na katala njoo hivi. Kutakuwa na mwingine Adventiste kaisha na kuyaka. Tunaweza sema turudie sababu unaleta meza ame kama unakuta naye ashafa nini? Asha kia onesha opwe uli lifika kunivosa kama kweli mimi nabakimbiaka kwa mtu mna fahamu mbaya. Okay basi mnisamehe, lakini kama mimi nanyibwa mkamate vitu usirie. Pardon. Kuacha mtumishi, mwasha jituma mtumishi, unaomba pardon basi kisi munganyire pour vitu tumike mzuri. Wengine juba mizilima bana kuweka bayunda na kuyaka, unaona kika mimi anakazana, anapenda naye aoneshe vizuri wa vyenye naamini. Niko naonesha kemi sipendi kusema ati mtu atufundishe gisi unapenda, ufundishe gisi Biblia inasema. Na Kristo kama ni mtawala tuoneshe wazi. Wengine watu wanafikaka. Pourquoi tubazarau tuoneshe kama hawakufanya kitu. Mimi nafurahia kabale watu yote. Mwingine ni kala kalikuyaka mwa frère de Jésus na mimi vya Branham keni nabii. Alikuyaka na anaonesha vitu vyenye anatafuta onesha tu comprendre vyenye anataka. Pourquoi toutes ces choses là? Tunataka nini? Tusioneshe ke kisomo ni mchezo. Sasa kuko parti nyingine yenyewe natafuta baoneshe. Kuelewesha watu watoke mzambi, watoke na mubiburi vyenye habe na maana. Hatuta batoshaka mubele vitu bure bure. Kukufikisha garso unasikiliza mahubiri. Imani ya Mungu na kuguza, unaona lakini ningeligeuka. Ningelitoka mubutsumbu na muze. Donc unaanja mo kitu cheche na kuomba cheche ungelibadilika. Basovetaji walikuwa wanasema kitu kimoja mimi nafurahiaka. Batamwasha okoka hafanya kizambi. Njo ile ultimatum, kama ni ultimatum, ile defi inafikisha mtu, ile neno inafikisha mtu kujiuliza eti manake mimi nafanyaka zambi sababu
sababu siokoke,
nikiokoka kufanya.
siwezi zambi,
Wengine wanashituka wanasema yake kutokufanya zambi njo kuokoka. Ambo mwenye anaokoka ba sauvetage vile hafanyake,
zambi
lakini mwenye yaokoka anaishi mnini?
muzambi.
Ile madefi yabo de ultimatum zinanifurahishaka sana.
Njose na cha kuna jiulizo ti zambi inaweza achiwa namna gani na mtu anaweza okoka namna gani? Ehe. Utafika kulolengo kuhatua, unatoka mzambi aye na unaokoka aye. Ni kitu chetu tatumika kwa sababu zambi ni uadui na Mungu. Zambi ni kukua enemi ya Mungu, ni kukua kwa wenyewe tunatafuta watawale Bwana Mungu. Uko adui, ungali nafanya zambi. Uko nifanyia nini? Haujui kisi bali uko enemi wa Kristo. Oro Yesu nana katala zambi, na zambi njo nini? Kwa sheria ya mfalme. Kama mfalme mnamwamini, basolda batakuya bati mlekatala kutii vya mfalme tunabapiga. Hiyo ni inaomba tunatumika sawa basolda wa Kristo, tufikishe mtu afikiri. Ama sie wenyewe hatuyafikiri, hatujui yetu tunatasema. Mesheri za Mungu aweze kuwasaidia. Mimi napenda tukamate engagement yenye ko solennel. Tunakamata hatua yenye iko wazi na kweli. Tueleweshe watu chetu kwako njo cha wapi, tunataka nini, watu wasikie na waelewe kama tunataka sema nini, sababu tutafenda kila mtu afikiri kwa kuokoka nayo ni nini na pourquoi Mungu anapenda niokoke, nitaokokea nini? Mimi natoka mzambi pourquoi? Sababu tuko basolda wa Kristo, baba anapenda kuonesha ke Jésus ni mtawala. Ama some verset moja Luc moja 13. Ama hii question tuniamini. Some Jean 13. Jésus anasema hivi, uko kwa wenyewe wanaitika hiki kitu ama wewe haukiitiki. Jean 13 verset 13.
Jean 13 verset 13. Munaniita mwalimu na Bwana, na munasema vema, sababu nilivyo hivi.
Ati munaniita nini na nini?
Mwalimu na Bwana
Wanafaka nini?
wanasema vema,
Mwana amini kisi Yesu ni mwalimu, anasema nini?
anasema vema,
Yesu anafundishaka vya kweli, le maître. Tunakuambia tunafanya nini?
bien,
Na kusema Yesu ni Bwana, unafanya nini?
mzuri,
Sababu gani?
sababu vile njo iko.
Hata ukatale tu ni nani?
Ni mwalimu, ni Bwana,
Tena ni nani? Vile yeye njoo iko, mnafaka bie kujua gisi vile njoo iko. Oro kuko na wengine wenye hawajua gisi Yesu ni nani.
ni Bwana,
Batajuaka namna gani gisi Yesu ni Bwana? Habatajuaka kama na sio tutumike bajue Yesu ni nani.
ni Bwana, ni mwalimu,
Yaani kusema Yesu ni Bwana tunafanya bie sababu yeye ni nani?
ni Bwana,
Yesu anatuambia kingine mulike sisi. Kila mtu mwana semaka Yesu ni Bwana ajue hiki kitu. Na kumbe wanatuangalilia kwa eske kapakasi ushadumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Yesu. Ke Yesu ni nani?
ni Bwana na tena ni mwalimu.
Tena ni mwalimu. Sababu yeye kweli vile vile njo
Iko
Luke 6:46.
Luke 6:46. Kwa nini munaniita Bwana, Bwana, nanyi hamutendi maneno ninayoyasema?
Pale Yesu anatafuta sema nini kapakasi?
Ase tusimuite tu Bwana Bwana, na tuko nafanya vyenye anasema,
Yaani tukimwita Yesu ni Bwana na tunataka sema nini?
na tunatasema tuseme tutafanya vyenye anasemaka.
Tukikuta mtu hafanyi venye Yesu anasemaka, ni kusema anasema
Yesu haiko Bwana.
akose biko wazi.
Ndiyo
Nikukuta uko Sebeka, uko Témoin de Jéhovah, uko Adventiste, uko Mpelere. Kisha aufanye venye
Yesu anasema
ndasema tata ujitemo mu Adventiste, ubie mu Sebeka, ubie mu Mpelere. Unaelewa vyenye uko nasema?
ni sifuri, zero, hauelewe yenyewe kwako.
Ni kiviringo. Hakuna kitu chenye unasema. Sasa Yesu anasema nini? Sidi mwe tunakuta watu viko mbali ya venye Yesu anafanya nini?
Anasemaka
Tutasema tu sasa huu ni Yesu wa namuna.
gani?
Alors, pour que tuangalie watu tunabakuta sababu sisi tunajua vyenye Yesu anasemaka. Tunakuta watu hawajui gisi Yesu nini ni Bwana. Tunakuta hawafanyi vyenye Yesu anasemaka. Tutajua na hakika ke hawako nafanya vyenye Yesu anasemaka wala hawabijui. Hawajui gisi hata ni mwalimu. Maki hawajui hata gisi ni nani.
Ni Bwana,
Oro tunapenda wajue gisi Yesu ni nani.
ni Bwana tena ni mwalimu?
Tutikala tu hivi.
Hapana.
Ufalme wake tutileta namna gani? Alors, garçon kijikuta wewe haujui gisi Yesu ni Bwana, haiko kosa yako.
Ni ya uchipiti. Fo tunatumika tukueleweshe Yesu ni nani?
Ni Bwana, ni mwalimu
Tena ni nani? Oro sie tukwe ba kwanza baba tatukuta tushabefanya vinye Yesu anafanya nini?
anasemaka
Yesu anapenda tuambie watu tuti nini? Tiene Bwana. Tubajulishe ubwana wa nani?
wake na ualimu wake.
Tuende tangaza gisi ko Bwana. Tutangaze gisi ko mwalimu. Pima kusoma Luke chapitre 1. Kama ni Luke chapitre 1 inadishangazaka. Anja kamata Luke chapitre 2 itatusaidia mbio mbio, twende mbio mbio verset 10.
Luc 2 verset 10 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwani tazama, ninawaletea ninyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote,
Habari njema ya furaha kubwa yenye takuwa kwa watu yote ni ya wapi? Ons.
kwa sababu leo amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Amezaliwa nani?
Amezaliwa katika mji wa Daudi Mwokozi, yeye Kristo tena Bwana.
Usoma verse yenyewe tena watu waisikie, sababu ndio lisoma mzuri.
Kwa sababu leo amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi
Leo amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi
Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Mwokozi ndiye Kristo. Nani?
Bwana
Yaani mwana tuokowaka ni nani?
ni Bwana, ni Kristo,
Ni Bwana, ni nani?
ni Kristo ndio Mwokozi.
Ni Kristo. Ule njo nani? Sasa watu hawajui si ni kozi, hawajui tena nini?
Mwokozi ni Bwana, ni Kristo,
Hawajui tena nani? Yaani ukisema mtu Yesu anaokoaka, unatafuta kusema mtu Yesu ni Kristo, tena ni nani?
ni Bwana,
Ukisema mtu Yesu ni Bwana, unataka kusema mtu Yesu ni Kristo, tena ni Mwokozi. Ukisema mtu Yesu ni Kristo, unataka kusema mtu Yesu ni Bwana, tena ni Mwokozi. Yaani watu wakisema bati washaokoka, maana okoka watu ni nani?
ni Mwokozi Kristo Bwana.
Inaomba tuna raisonner pourquoi ba jeune fille abaokoke abaitike Kristo ni Bwana, batoke mu butawala bwa zambi, ba garçon mbaba mzima na kuwa mwashirati. Tushamufikisha kona Kristo gisi ni Bwana. Tushamwelewesha ke Kristo ni Bwana. Na si eske banatujua mke Yesu ni Bwana kusi eske chipite naona jua mu Kristo Bwana. Mwingine mama mwali alinifurahisha leo akasema tichipita wao sikuwa nasumbua watu. Vile yote ushakuwa mna bafiase bafiase bafiase. We mulwana wa Mungu chabonokoka. Kukuwa nadanganya baseka watu ule ni fiase yangu na ule ni fiase yangu ule ni fiase yangu. Nikacheka nikasema ah, mwanzo yule nao nikosa nishakuwa na bafiase bigi. Baada nishaenda kwa nadanganya mnaenda kula makuku kwao nishapata mabibi na mwingine bibi mnakula kwa kuku na mwingine kuku na mwingine kuku. Ah, mwanzo kweli na chila nacho ni kweli, nikacheka nikashangaa. Nikakosa kama naye anatasema vya wapi. Nikamwambia ati mama iko mzuri. So najua kisi sina bibi kameme. Usilondasi ya watu bafiase ni wangapi?
Ni wengi
Na bene shakula kwa makuku ifuna nipeleka kwenye vikubwa ni shamba amune kula hapa kuku sababu hapa ni bafiasi yangu na hapa ni bafiasi yangu hapa ni bafiasi yangu.
ngele trash.
Na sinaro Mungu aendelee kukubariki. Akose chipita hizo wa mseka tu sababu ambu mseka alimchinjia na kuku akose.
Hapana,
Ifo mseka na oze venye chipita na fadidi.
vinye Yesu anasema
Unaenda nichinjia kuku kisha unashindwa kuvenye Yesu anasema sasa ati kuku wako itakufa nini?
mule
Sababu tunatafuta kumbe Yesu akuwe nani?
akuwe Mwokozi wako, akuwe Bwana, akuwe Kristo
Na akuwe na nani? Na akuwe tena nani? Tunaenda kutanisha watu wa mingi wanapenda batangaze Yesu mwenyewe anaokoa, lakini haiko Bwana maisha ya nani?
yabo.
Kosi itakuwa yabo bia ni yetu sisi hatuhubiri.
Ni kosa ya wahubiri.
Inaomba tunahubiri watu wajue ke Kristo ni nani, mpaka tato tateseka, tutaonekana wetu bure sababu tuko basoda ya nani?
Ni Mwokozi Kristo Bwana wa Yesu
Kubia na sia tu amini gisi Yesu ni nani.
ni Bwana.
Alors niko natafuta niwaambie, tukihubiri maneno yetu haufikiri, hauamini Kristo, haujui kama ni nani. Kuamini Kristo mwelewe, kosa haitakuwa yako, tutapima kuangalia kama ni nani. Mimi haitachaka usipotee ibwe. Soma verse moya yenye iko inanishangaza. Sababu sasa tunapaswa tuhubiri tukufikisha mwili neno moya. Matendo ya Mitume 24. Chenye niko naomba Mungu nti Mungu endelee kutufungula kwa akili, tuexplique watu Mungu mzuri. Tufasiri vyema neno la kweli. 24 verset 24 à 25.
Inasema hivi: nyuma ya siku nyingine Feliki alifika pamoja na Drusila mke wake aliyekuwa Myuda, akamwita Paulo akamsikiliza habari za imani katika Kristo Yesu.
Inaomba watu wasikie imani katika Yesu Kristo. Njo mtu akaita ye Paulo kia nihubiri maneno ya imani katika Yesu Kristo. Na huyu mtu jina Feliki, na huyu Feliki alikuwa muliwali, alikuwa gouverneur. Paulo akafanya nini?
Na wakati Paulo alipokuwa akifundisha juu ya haki
Paulo akahubiri juu ya haki, akahubiri juu ya kiasi,
na kiasi na hukumu itakayokuja.
akahubiri na hukumu itakayofanya nini?
Feliki aliogopa sana, alikuwa na woga sana,
Feliki alifanya nini? Sikia, tushahubiri watu imani katika Yesu Kristo Bwana, wafike kiwango fafa nini?
baogope
Tena Feliki hakuogopaka tu kuogopa, aliogopaka namna gani?
sana.
Kapakasi tuko na problem sie balimu. Hatuyafundisha sawa nani?
Sawa Paulo,
Kumbe tufundishe sawa nani?
sawa Paulo
Mtu sana sikia juu ya imani katika Yesu Kristo, ajipoze ile question, ajiuliza eske nero anakuwa mowoga ba era ba pelere ba sebeka ba adventiste ba musulman tushabafundisha de manière que mtu sana kusikiliza anaogopa namna gani, na anafika kiwango anasema nini?
sana. Akajibu, kwenda zako kwa sasa, wakati ninapopata nafasi nitakuita tena.
Mtu anafika kunifuata, mimi bishie kwanza pale, vraiment umenitia nini?
Hoga,
Paulo alikuwa anahubiri watu nini? Alionaka ke kuko lobanza. Leo hapa watu wajue ke kuko problem. Kufundisha Yesu njoo wa wapi mwetu shahubiri. Garso kikuwa mwasherati, c'est normal. Sikosha kuwa muhoga na unakosa na usingizi, unafadhaika sababu ya kusikia mbu imani katika Yesu Kristo.
hukumu itakayokuja.
Kiasi, haki. Koko wetu wenye watu habayasikiaka. Matendo ya Mitume 13. Iko ma verset sasa na nishangazaka. Matendo ya Mitume 13 verset 12.
Acte 13 verset 12. Naye mtawala wakati alipoona yaliyofanyika, akaamini, akashangaa kwa mafundisho ya Bwana.
Huyu mtawala alifaka nini?
Alionaka vyenyewe vimefanyika,
Akafanya nini?
akaamini, akashangaa akashangaa juu ya mafundisho.
Kisha mafundisho sha kushangaza. Donc unafundishaka vitu vinakuwa vya kawaida. Mafundisho ya Kristo kumbe nafanya nini?
Inakushangaza na inakuaminisha
Unashangala. Utenda nini? Nushafa nini?
na ushashangaa
Mafundisho ya leo haitushangazake tena. Na peur haikwake tena mnini?
mu watu
Eske mnaweza Paulo alikuwa anafundisha vitu kama naye haiwenye haogope. Wakorintho ya pili sura 5. Si mimi najua kana mchisomo wetu mtu anaweza kufia mutasio. Tasio na kuwatako na kukuniga.
iliko kweli.
Na mtu sana fanyaka mchisomo wetu zabi tunamshangalia kabisa, lakini na uko na roho. Ubiana si hatu mufikisha kwenye naomba tumufikishe. Kwesi tunaomba tutumike.
Ndio
Wakorintho ya pili sura 4 sura 5 mstari wa 9.
mstari wa
Mpatia kukumi.
yani nefu. Kwa sababu hii tunajaribu sana kumpendeza yeye, ikiwa tuko hapa au ikiwa hatuko hapa, kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, hata kila mtu apokee maneno aliyotenda kwa mwili, kwa kadiri alivyotenda, kama ni mazuri au mabaya.
Tunajua kila mtu atasimama mbele ya kiti cha ufalme cha Mungu cha tribunal. Watu walipwe kulingana vile vitenda na viko katika mwili ikikuwa nini?
Mazuri au mabaya.
Na kwa ajili ya ile tunazika, rudia verse 9.
Kwa sababu hii tunajaribu sana kumpendeza yeye,
Tuko na kazana sana kujaribu sana tupendeze Mungu.
ikiwa tuko hapa au ikiwa hatuko hapa,
Tukufe wala la tusikufe, tutafanya nini?
tutajaribu kumpendeza ye Mungu, kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, hata kila mtu apokee maneno aliyotenda kwa mwili,
Ili kila mtu apokee kwa yenye alitenda katika nini?
mwili
Sawa, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha nani?
cha Kristo.
Kwa kadiri alivyotenda, kama ni mazuri au mabaya.
Kiti cha siku ya hukumu chekwayo. Paulo sana achionaka na kazana apendeze Mungu akiwa hai mumwili ubie kama akitoka mwili. Nero anashikaza. Sababu siku moja atasimama mbele ya kiti cha tribunali ya nani?
Ya Kristo.
Eske Paulo haya okokaka chinacha anasema vile?
Ashakaokoka
Pourquoi anasema vile? Anajua lubanza loko wapi?
luko mbele.
Verset 11.
Basi tukijua woga wa Bwana tunavuta watu, lakini tunavuta watu,
Tunafanya nini? Français, nous cherchons à convaincre les hommes connaissant la crainte du Seigneur. Sa tunaona Bwana, tunaogopa Bwana, tunatafuta kuconvaincre watu tuseme Mungu alifanya nini?
na nyinyi mungeliepukana na hii hatari yenye iko mbele.
Mwokoke, hatari iko wapi?
Iko mbele,
Kisi okoka, hatari iko wapi?
iko mbele.
Pourquoi Kristo anafikisha watu tukamate madesizio za vile? Nilimuonesha na siku ile isa tribunal ya kisi tatokea, watu watakimbiaka, wataogopaka. Tulisoma ile jambo Ufunuo sura 6 mstari wa 15 hadi 17 mpaka 16.
Na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari
Bafalme na batajiri na bajemadiri, ba chef des soldats, chef des armées, na bebiko na nguvu na barishe na bamasikini batumwa
na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
na balibre. Moto batajivichaka force ni shisha, mtu anajivicha nalikuta naliku unajivicha na uko na akili unajivicha.
Wakaiambia milima na miamba,
Banambibwa milima mbunini,
mtuangukie,
mutuangukie.
mtufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme
Kiti cha ufalme njo hichi chinatokea mbele yetu, mutuviche.
na ghadhabu ya mwana kondoo.
Batavichanwa kwa sababu gani?
Ghadhabu
Mtu ashikala mbele ya kiti cha ufalme anataka kuhukumu. Ile siku iko na kwa Yesu na kufa. Ndio naenda kutanisha mwana kondoo sababu ashakuya tusihangaike. Ile siku iko na faridi.
iko na kuya.
Tukamate chapitre 6 9 verset 6.
Ufunuo 9 verse 6 inasema, na katika siku zile watu watatafuta kufa wala hawatakuona,
Wewe unajua ke watu watatafuta kufa na wationa utabatumika kwa namna gani? Sema taliaka babatu. Uko unapendeza ukisha kujua hukumu ya Mungu unaogopa we mwenyewe. Kisha unasema lobanza lutakwaka kwa watu ubatumike kona unajua ke problem sitakuyaka bataliaka kumbe nushabambi.
na watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Wote kumbe mimi nakufa kufa na katala. Na rogaso kama unajua chele hautafanya black, utapenda uokoke ujue kama problem ni ya hii. Watu watatiliaka unasema kumbe mimi nakufa. Hii hukumu yenyewe itakuwa ya mingi kuliko kukufa. Donge unaweza na moto ubie banatia pale. Mungu andafundisha kubi wetu. Unakamata mai ya moto unichamushi kisha fika kusa degree unajiangushia mwayo ufanye nini?
Ukufe inakukatala,
Na kifo nafanya nini? Wanatia mafuta ya kunguru walitia kwa moto. Sasa mimi najiangushia mwayo nifanye nini?
nikufe
Amwelo tonaka keni ya kidogo kuliko hukumu yenyewe kuna faridi.
yenye iko na kuya.
Sababu kifo naye taogopaka watu. Avec tu sana watu naweza nyamaza.
Hapana,
Ubi hatu ya expliquer lo yelu. Kisha unitika pasteri ya kupoteza noko na faridi.
nako naona
Chipiti ya kupoteza noko nona. Kapaka sifu nafanya nini?
kudumu kujionyesha kuwa nimekubaliwa.
Na unitika tu bakudanganya.
Hapana,
Ifu unadumu kujionyesha kisu cha kubaliwa nani?
na Bwana nikiondoka katikati yao bandino mako, ondokeni,
Babandi. Biblia kisha kuambia kitu faridi.
shika Biblia.
Kisha mtu anakuambia ata mimi hapana, maisha yako tandali unaangalia pasteri kuna mwambia uliniambiaka wala hapana. Chipite wewe. Ulituambiaka wala kisha bwashirati vikungi zake mtu.
Hapana.
Mnaweza kwa Davidi, ye Joseph anasema nifanye kosa namna hivi mbele ya Mungu. Alijuaka woga wa Bwana. Tufungie mu Mezali 16. Bia tunakamata Mezali witi. Yesa nasoma kibi wetu mimi naogopaka. Mezali witi. Kamatia 16 mara moja. Tusaidie mbio mbio.
Mezali 16,
16 verset 6.
Mezali 16 verse 6. Kwa rehema na kweli uovu unasafishwa,
Kwa rehema na kweli wovu nafanya nini?
unasafishwa. Na kwa woga wa Bwana watu wanajitenga na uovu.
Wewe ataogopaka Bwana. Kuogopa nani?
Mungu.
Rudia mu verse kama nilisema kufa nini?
Na kwa woga wa Bwana wa Mungu wa Bwana
Kwa woga wa nani? Ule Mungu ni nani?
ni Bwana.
Ni Bwana. Siku watu wanajuaka Bwana.
Tukijua ke Yesu ni nani, Tukimwogopa tutajitenga na nini?
Ni Bwana.